Kwa sababu unazistahili. Ibada hii Mungu wetu ikapendeze mbele zako, mioyo yetu Baba ikapendeze mbele zako, sauti zetu, maombi yetu Baba ikapate kibali kwako. Baba ni asante, tukahesabiwe haki mbele zako Bwana. Katika ibada hii tumekuja Bwana, tukawe na kipindi kizuri na wewe. Tunatamani ushirika wetu nawe Baba ukazidi kuwa thabiti. Ndipo Bwana tuwasongea hemani mwako, tumesongea madhabahuni pako Bwana. Tumekuja mahali hapa Bwana ili tupokee kutoka kwako. Baba ni asante, mahali hapa ni pazuri, mahali hapa panapendeza ewe Bwana. Tunafurahia uweponi mwako Mungu wetu. Bwana tutembelee na utuhudumie kwa njia ya kipekee. Asante Mungu wetu, kwa kuwa kuna mtu atapokea muujiza wake, kuna mtu atapokea uponyaji, kuna mtu atapokea amani, kuna mtu atapokea furaha, kuna mtu utainua imani yake, kuna mtu Baba utampa matumaini mapya ya maisha, kuna mtu milango yake itafunguka. Tunanena nguvu ya ukombozi katika ibada ya leo. Hatutatoka jinsi tumeingia. Hata Bwana tunapoenda kulisikia neno lako Mungu, ninaomba uwepo wako uwe pamoja nasi mahali hapa, ukawe na upenyo wa kipekee. Roho wako Mtakatifu akasikizishe masikio yetu na akaweke jambo katika mioyo yetu tunapoenda kusikia mchana wa leo, ili Bwana neno lako likaweze kufanya mambo mapya katika maisha yetu, likalete ubaji upya, hali yetu ya kukuamini wewe, mtazamo wetu kukuhusu Mungu ukabadilishwe na neno lako ambalo tunaenda kulipokea mchana wa leo. Bwana, tusikutazame katika ukawaida, tusikae katika hali ya kukuzoea ewe Bwana. Naomba Bwana hata asubuhi ya leo hali yetu ya kukuzoea Mungu wetu katuondoe katika maeneo hayo. Wacha Bwana tunapolisikia neno lako tukalipokea na tulipatie heshima, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuheshimu Mungu wetu asubuhi ya leo. Tuhudumie Bwana kama jinsi upendavyo. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sinisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya asubuhi ya leo. Karibishe huyo jirani katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Karibishe, mwambie pia mchungaji amekusalimia. Yes, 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 yes. Hallelujah. Sema, my life it will never, ever, ever remain the same again. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Si tupigie waimbaji makofi, tuwapatie makofi mazuri katika jina la Yesu. Tuwapatie makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Si nikuruhusu uketi tukaweze kuingia katika section ya kulipokea neno la Mungu. Mungu abariki sana priest team. We really appreciate kwa nafasi yenu. Mungu awatende mema. Karibu sana kwa ibada ya asubuhi ya leo. Kila mmoja ambaye tumekuja kwa sababu tunatamani kusikia Mungu ana nini kwetu siku hii ya leo, na najua kwamba Mungu ana mpango mwema na ana kusudi la kipekee juu ya maisha yetu. So kuwa hapa hatujakuja kusukuma masaa. Tumekuja kupokea ili tutoke tukiwa tumejaa upya katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Nashukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo, na pia wale tuko nao kwenye mtandao, nina pia nao nawakaribisha katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Basi ningetaka tuwe na section nzuri ya kulipokea neno la Mungu. Najua kwamba muda wetu hatuko kidogo kuna upungufu wa muda, lakini kile ninajua ni ya kwamba tutapokea kile Mungu amekusudia tukaweze kupokea. Nataka nikaongee na wewe kuhusu mtu au watu ambao Mungu huwapokea kwa haraka. Mungu huwa ana respond kwao kwa haraka. Kuna watu ambao hugusa moyo wa Mungu kwa haraka. Kuna kategori ya watu ambao nitaangalia kama maybe about 4 3 categories za watu ambao ni watu katika maisha wanaoishi, katika mambo ambao huwa wanafanya, na nikitarajia huyo mtu ni wewe. Unakuwa na wepesi wa kugusa moyo wa Mungu, unakuwa na wepesi wa kusababisha Mungu akaweze kurespond, Mungu akaweze kuitikia jambo linahusiana na wewe kwa haraka, ni jambo linalosababisha mawazo ya Mungu inakuwaza, inasababisha una nafasi kwenye moyo wa Mungu. Na ninaposema watu wanaogusa moyo wa Mungu ni kama vile mimi na wewe. Kuna watu huwa hata ukikaa unasikia hao, unasikia kwamba wanagusa moyo. Kuna mambo mtu anafanya na imesababisha umempenda tu kwa sababu ya ile kaa yake, coordination yake, vile anavyopanga mambo, vile anavyoitikia jambo la mtu, vile anavyo behave, karakta yake vile iko, unakuta maana naamini ya kwamba unapokaa na mtu ambao ni mtu mwenye kiburi, unakaa kwa muda unasikia kwamba amekusinya na unatamani, kwa sababu labda ukikaa na yeye, maana mtu wa kiburi mara nyingi ataongea mambo ya kukashifu wengine, ataongea mambo ya kujiinua, ataongea mambo ya kujisifusifu, atakuwa na mambo ya kujipandisha. Yale mambo anaoongea hata mkikaa na yeye unafika mahali unasikia kwamba hata kichwa kimechoka, moyo wako unasikia kwamba umechoka, chochote anachoongea hakipati nafasi kwenye moyo wako. Praise the name of the Lord. Lakini kuna mtu kikaa naye hata akiongea maneno yake anapata nafasi kwenye moyo wako. Una nafasi ya kupokea, una nafasi ya kumuhifadhi kwenye moyo wako kwa sababu ya jinsi anavyokaa. Na ndipo ninaongea na wewe asubuhi ya leo. Naamini Mungu alipokuwa anachagua watu kama Musa na anamkabidhi jukumu, kuna mambo alitazama ndani ya Musa na ikampendeza, na akaona ya kwamba kwa sababu ya taifa langu la Israeli ninajitafutia mtu ambaye ataweza kusimama kwa niaba yangu. Ni mtu ambaye najua nitaweza kumfikia kwa haraka. Ni mtu ambaye najua kwamba tunaweza tukakubaliana kwa haraka. Ni mtu ambaye najua ninaweza kuupa maagizo na ikafika kwa haraka. Ni mtu ambaye naelewa kwamba labda naona ni mtu mwaminifu. Kuna qualifications fulani labda Mungu aliona na akina Musa na wale wengine akina Nehemia na wale wengine akina Jeremia na wale wengine akina Daudi. Akaangalia watu kama baba yetu wa imani Ibrahimu, na Mungu akaona kwamba ninamkabidhi hii jukumu. Mungu akaangalia mtu kama Mariamu na akaona ya kwamba dada huyu, msichana huyu, kuna jinsi anavyokaa, kuna jinsi alivyo, na ninatamani ya kwamba ile ahadi ambayo nataka kupeana duniani ambayo ni Yesu Kristo, ningetaka ya kwamba katika tumbo lake akaweze kuhifadhi hichi kipawa. Kwa hivyo ni ya kwamba ni baadhi ya watu ambao walipendeza moyo wa Mungu na Mungu akawajalia kuwapatia majukumu. Amen. Kuna mambo walifanya ikaweza kugusa moyo wa Mungu. Na mchana wa leo nataka niguzie watu aina ya watu ambao wanakuwa na uwezo wa kugusa moyo wa Mungu kwa haraka. Karakta ya kwanza au kategoria ya kwanza nimesema ni one who cares for the needy people. Ni mtu ambaye anakuwa na moyo wa kutunza, mtu aliye na moyo wa kuweza kufikia watu wenye mahitaji, mtu aliye na moyo wa kuweza kuwasaidia wale watu wako katika hali ya chini, wale watu ambao ni walemavu, wale watu ambao ni masikini, the very unfortunate people, watu ambao labda ni wajane, watu ambao maisha yao wamekuwa so much disadvantaged, wao maisha yao ni maisha ya chini. Ndio nasema ya kwamba mtu wa jinsi hiyo ambaye ni mimi na wewe, njia moja ya kuweza kuugusa moyo wa Mungu na kuweza kuwa karibu na Mungu itasababisha umlete Mungu karibu, itasababisha Mungu asikie amani na wewe, asikie una sehemu katika moyo wake. Kama vile nimesema ya kwamba ni kama vile ukikaa na mtu ambaye ni mwenye kiburi, unasikia kwamba maneno anayoyaongea hayana nafasi kwenye moyo wako, hana mahali. Lakini Mungu anapendezwa na mtu ambaye ana huo moyo wa kuweza kusaidia, ambaye anaweza kujali sana watu ambao wako katika maisha ya uduni, maisha ambayo yako chini, maisha ambayo ni ya umasikini. Kwa sababu ninapomtazama Mungu, mawazo yake kuhusu mtu ambaye ni masikini, mtu ambaye ni mjane, moyo wake unawajali sana. Na sehemu nyingine ukisoma Biblia inasema ya kwamba yani ni kama unapomuonea huyu masikini utakuwa umeumiza moyo wa Mungu. Unapomsaidia huyu mtu ambaye ni masikini utakuwa umefikia moyo wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha James nasema ya kwamba dini iliyo nzuri, dini inayompendeza Mungu, dini ambayo naamini ya kwamba watu hao hata wakiomba Mungu anaweza akarespondi kwa haraka, ni wale watu ambao wanaangalia hao wajane, ni watu ambao wanaangalia hao watu ambao ni wa maisha ya chini. Na mimi ninakupa siri hii pamoja na maombi yako, ukiomba jambo ambalo litapatia maombi yako backup na iweze kuenda kwa uzito na ikawe na uzito inapofika mbele za Mungu, ni wakati unapokuwa ni mtu ambaye unajali watu walio maisha ya chini, watu ambao ni masikini, wanahitaji msaada wako. Mungu amekupa nafasi hiyo ili ukaweze kuangalia wengine ambao wako chini, maana wengine kuwa chini sio kwa sababu wamependa, na huyo Mungu aliyekupa nafasi na akakuinua ndio huyo ambaye amesababisha hawa kuweko, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba masikini utakuweko nao siku zote. Maana kuna wakati nafikiri alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wake ambaye alikuwa ni treasurer, na alipoangalia akaona dada moja anaitwa Mariam Magdalene, jinsi amemimina mafuta juu ya Yesu Kristo, na akaona mafuta ambayo ni ya gharama mno, akalalamika sana. Judas alilalamika sana, na ndipo Yesu anasema ya kwamba mambo ya masikini hao watakuweko. So kuweko kwao ni ili mimi na wewe tukaweze kuwahudumia. Itakuwa ni njia moja wewe kujifungulia milango kwa sababu ya kuwahudumia. So unapoona mtu ako kwenye hitaji, tafuta ni namna ipi, ni njia ipi ambayo utaweza kumsaidia. Nataka tusome katika Zaburi 41, Zaburi ya 41 na pale ule mstari wa kwanza. Zaburi 41. Sinipate mtu anisomee kwa hiyo tafsiri, hata kama ni ya Kizungu, mtu atusomee. Mama Peter, umefika hapo? Hallelujah. Nani amefika? Pardon? Heri amkumbukaye mnyonge, naye Mungu mtu huyo atamuokoa siku ya taabu. Na mtu akona tafsiri nyingine ya English inasemaje? Nani akona English? Blessed are those who have regard for the weak, because the Lord delivers them in the course of trouble. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwamba vile nimesema ninaongea kuhusu Mungu ya kwamba huwa na respond kwa watu. Kategori hii, kategori ya kwanza ambao Mungu huwa anaitikia jambo lao kwa haraka. Ndiposa anasema ya kwamba katika huo mstari ambapo tumesoma huo mlango wa 41 na mstari wa kwanza, na ndipo anasema ya kwamba heri mtu yule anayemjali mnyonge. Kwa hivyo amebarikiwa mtu yule. Mtu yule ana heri anayemkumbuka mtu mnyonge, anayemkumbuka yule masikini, anayemkumbuka yule mjane, anayemkumbuka yule yatima, anayemkumbuka huyo labda ni kilema, anayemkumbuka huyo ambaye amekataliwa, anaishi maisha hiyo ya uchochole. Na anasema kwamba heri mtu huyo, huyo mtu ana heri, kwa sababu mtu huyo atakapojikuta ako kwenye shida na atakapomuita Mungu, Mungu atamuitikia kwa haraka, Mungu atamjibu kwa haraka. Anasema kwamba Bwana atamuokoa wakati wa shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Situpungiane mkono. Mbona unakaa uko down sana? Unajua nataka unitie moyo. Hata mimi nikiwa hapa nataka nitiwe moyo. Praise the name of the Lord. So Biblia imetufundisha na kutuambia kwamba heri mtu yule anayemkumbuka huyo mtu masikini, anayemuona huyo mtu ambaye ako chini na akatafuta njia ya kumuinua, na anapotafuta hiyo njia ya kumuinua, kumbe sio yeye tu anayeinua, kumbe hata naye kuna jinsi anajiinua. Na ndiposa ni ya kwamba Mungu anapoona tendo lile inapendeza moyo wake, inapendeza moyo wa Mungu anapoona wewe unachukua hilo jukumu. Maana ulipoona mtu yule, wewe hukuangalia kando. Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu alipeana mfano, anasema juu ya jirani, jirani mwema ni yupi? Na akasema vile mtu alivyopigwa na akawekwa kando na akaachwa akiwa hohehahe, ako karibu kufa, hana msaada wowote. Na ukapitia mtu mmoja, nasema kwamba kulipitia, nafikiri mmoja alikuwa ni kuhani, na ukapitia mtu mwingine, na nasema ya kwamba lakini ukapitia mtu mwingine watatu, na yule mtu watatu akaona hapana, sitaweza kumwacha mtu huyu afe, mimi nitafanya jinsi niwezavyo. Na tendo alilolifanya Yesu anapopeana mfano ni ya kwamba lilivutia moyo wa Bwana Yesu, na ndipo anapeana mfano huo, na akasema, na ndipo akimalizia anasema ya kwamba kati ya wale watatu nani ambaye ni jirani mwema? Na ndipo watu wanasema ya kwamba kweli jirani mwema ni yule Msamaria. Praise the name of the Lord. So na mimi naomba ya kwamba na kanisa tuweze kuwa na moyo wa jinsi hiyo. Hallelujah. Usione mtu ya kwamba ako chini na ikawa ya kwamba umepata topic ya kwenda kuelezea watu, umeona huyo mtu vile anapitia kipindi kigumu, hata ukitaka kutoa mambo ya vichekesho, hao hiyo familia ndio unatumia kwa sababu ya vile umeona maisha wanaoishi. Hapana, ni jukumu lako. Mungu amesababisha uone hilo ili ukaweze kuchukua hatua. Uelewe ya kwamba si ya kwamba Mungu haoni, lakini we kama amekupatia nafasi, saidia. Amen. Na ukisaidia, Biblia inasema ya kwamba wakati wako wa mahitaji, wakati wako wa taabu, wakati na wewe utakuwa umepatikana, utakapomuita Mungu, Mungu ataitikia. God shall respond. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na kategori ya pili ni grateful people. Watu ambao wako na moyo wa shukurani. Grateful people. Amen. Some Luka 17. Luka 17 pale. Luka 17 nisome kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. So hapa tunaongea kuhusu mtu yule ambaye ako na moyo wa shukrani. Mungu hupendezwa. Na ndiposa wakati mmoja nikasema ya kwamba hata inakuwa ni vizuri wakati unapoingia kwa maombi, siwache dakika kama ni sali moja, karibu robo tatu ya maombi yako unakuwa na wakati wa kushukuru, unakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu na kusema, God, I'm so grateful. Lord, I thank you kwa sababu ya hili umetenda, kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya ubali umenitoa. Nimeona mwaka ukianza, na labda ukiangalia nyuma mwaka tangu uanze, kuna watu wamepoteza maisha. Kuna watu hata umeenda labda kwa mazishi tangu mwaka uanze, labda ushai kwenda mazishi kwa mtu mmoja au watu wawili, lakini wewe Mungu amekuhifadhi. Unao kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na niseme ya kwamba Mungu huwa anarespond sana kwa watu ambao ni watu wamejaa mioyo ya shukrani. Tuishi maisha ambayo ina mioyo ambayo imejaa shukrani. Unakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu, unakuwa na wakati pia wa kushukuru watu. Kuna jambo mtu amekutendea, kuna mambo watu wamekutendea, kuna mtu amekusaidia mahali fulani, kuna mtu amekuinua mahali fulani, kuna mtu amekuzungumzia na maneno yale yakakutia moyo na maneno yale yakakuinua. Siwe na wakati pia wa kushukuru huyo mtu, wa kushukuru Mungu kwa sababu ya huyo mtu. Na niseme ya kwamba Mungu anapendezwa sana na watu ambao wanajua kushukuru, ya kwamba haifanyiki jambo linapokutendekea lizuri na wewe unaenda na unasahau na unakuwa ni kama ni wewe umesababisha lifanyike. Hapana, kuwa na wakati wa kushukuru. Ujue kwamba kiwango umefika kuona siku ya leo Sio jambo la hivi hivi, imemgharimu Mungu. Praise the name of the Lord. So kisa ambao nina kimenakiliwa mahali pale ni kisa ambao tunakijua. Biblia inaongea juu ya watu 10 wako na ukoma, na kwa bahati nzuri wakakutana na Bwana Yesu, na walipokutana na Bwana Yesu wakamuita, wakaomba, Yesu Bwana wa Daudi turehemu. Wakawa wakimulilia sana ili wakaweza kusaidiwa, kwa sababu waliishi maisha ya kuteseka, waliishi maisha ambao walitengwa, waliishi maisha ambao hawakuonekana wana maana yote katikati ya community yao, katikati ya watu hawakuwa na maana yote. Walikuwa ni watu wa kufungiwa nje ya mji, ni watu wakae huko nje, hawana lolote. Walihesabiwa ni ya kwamba ni watu wamebeba laana. So watu waliogopa hata kuchangamana na wao, maana hata ugonjwa ambao wako nao ukichangamana na wao kuna uwezekano ukapatwa na huo ugonjwa. Ni ugonjwa ambao una uwezo wa kuambukizanwa. So watu hawa walikaa maisha ya kutengwa, walikaa maisha ya kukataliwa, wanakaa maisha ambao ni kama haina matumaini, kwa sababu unapotengwa na watu, unapokataliwa na watu, nataka niseme ya kwamba hayo maisha yanakuwa maisha magumu sana, life of isolation. Kama kuna maisha magumu ni wakati uwekwe mahali peke yako, hauna ruhusa ya kuchangamana na watu wako, hauna ruhusa ya kuchangamana na watu wengine, umetengwa na ukawekwa kule kando. Maisha yale ni maisha ya kuumiza moyo sana, na watu hawa waliishi hayo maisha. So walipoona nafasi imetokea, ndipo wanamuita Yesu na kusema kwamba Bwana turehemu. Praise the name of the Lord. Na tunaona Yesu akaitikia walipoongea na yeye, na akaona lile hitaji wako nalo, na akaona ni watu ambao wamekataliwa. Maana watu wanaweza wakakukataa, lakini kile najua ni ya kwamba Mungu hataweza kukukataa, kwa sababu kuna kitu anaona ndani yako zaidi ya vile watu wanavyoona. Hallelujah. So wakaitana na Yesu akaitikia. Biblia inasema, nikisoma pale kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema hivi ya kwamba mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu, akamsifu Mungu kwa sauti kuu, akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru, yeye aliyekuwa Msamaria. Yesu akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imekuponya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninaona ya kwamba Jesus had a very great concern, kwa sababu hawa watu wao ndio wameniita na mimi nimewaponya, na nikawaambia waende wajionyeshe kwa makuhani, na walipoenda na wakawa wako sawa. So alitarajia watu hawa watarudi kuja kushukuru, watarudi waje waseme tunashukuru sana kwa kile ambacho umetutendea, maana mahali ambapo umetutoa. So hawa ni watu wametolewa mahali, lakini kwao hawaoni kama hiyo ni kitu. Waweza kuwa kwamba walikuwa na Wayahudi wenzake, so waliona haina haja, hawaoni umuhimu wa kuja. Lakini nashukuru maana kulikuwa na mmoja katikati yao ambaye ni Msamaria, aliona umuhimu wa kurudi na kutoa shukrani. Mpendwa, nataka hii mbegu ipandike ndani yako. Jua kushukuru. Amen. Ishi maisha ambayo imejaa na msukumo wa kushukuru. Kila uamkapo asubuhi, tafuta ni lipi ninaweza kumshukuru Mungu nalo, maana Mungu hakika amenitendea. Nisishukulia kwamba mambo tu yametokea, ni nguvu zangu imesababisha, ni uwezo wangu ambao umesababisha. So huoni, hausikii msukumo kule ndani. Wao unaona kwamba ni kawaida. Mimi nataka nikwambia kwamba sio kawaida. So hawa walioponywa wao waliona ni kawaida, lakini huyu aliyerudi kuna mahesabu alifanya, na akaelewa yale maisha ameishi, na akaelewa yale ambayo amepitia, na kwa bahati nzuri kumetokea tukapata kupata uponyaji. Naye akaona ya kwamba jambo linalostahili kufanya ni kurudi kushukuru. Na ndipo sasa anaporudi anaulizwa kwamba wale wengine 9 wako wapi?
Yaani imeonekana we mmoja tu ndio umeona umuhimu wa kurudi na kuja na kushukuru. Na hiyo ikasukuma moyo wa Yesu kuweza kutamka baraka zingine juu ya mpendwa huyu. Haleluya. So wale wengine hata kama walienda na huyu akarudi, aliporudi kwenye chanzo cha muujiza wake, kwenye chanzo cha mahali maisha yake yamechukua a turning around, kurudi mahali ambapo maisha yake yamepata sura mpya, maisha yake sasa hata akiishi katikati ya watu atakuwa hata yeye ni mtu, atakuwa ni mtu ambaye anapokelewa kwa sababu amewekwa huru, amefunguliwa. Haleluya. Na ndiposa kuna maneno ambayo Yesu anaoyatamka kuhusu mpendwa. Ndipo Yesu akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Hata yeye mwenyewe anashangaa. Hii ni swali ya mtu ambaye ameshangaa. Yaani hiyo yote hawahesabu ile miaka wamekaa, hawahesabu jinsi walivyokuwa wamekataliwa, wametupwa nje ya mji, hakuna mtu anataka kuwasongelea. Bwana asifiwe sana. Hata labda ilikuwa wakitaka kuitana ni kama wapige kengele au wapige filimbi. Yaani ni watu ambao hawakuwa na maana yote, hata watu wao hawakuona kama ni watu wa maana. Na unaona huyu Msamaria amepiga mahesabu ya kwamba maisha yao niliishi, alafu kumetokea mtu akaniokoa akaniondoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ombi yangu mpendwa, hata unapoona kwamba Mungu kuna hatua amekupeleka, hata kama sio hatua kubwa, lakini kuna kiwango amekupeleka, kwa sababu hiyo hali labda uko nayo yaweza kuwa kwamba unaona ya kwamba uko katika hali ngumu, lakini nataka nikwambia kwamba kuna mwingine ako hali mbaya kuliko hiyo yako. Kuna mwingine akikuangalia anaona afadhali wewe. Anapopiga mahesabu yake, wewe unaweza uone ya kwamba hii hapana, lakini kuna mwingine anasema ya kwamba afadhali wewe. Bwana asifiwe sana. Afadhali wewe uko na uwezo ya kwamba una uwezo wa kuweka chakula kwenye meza watu wakule, upande huo umepita, lakini kuna mwingine huko hajaweza, imekuwa ni shida kubwa. So Mungu anapomuinua, naona ya kwamba angalau sasa nimepata kazi, naweka nikaweka chakula kwenye meza, watu wangu wakala. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Na Mungu anapendezwa na watu wa jinsi hii. Ndipo Yesu anashangaa na kuuliza ya kwamba yani hawakuona umuhimu wowote. Yani waliona tu imemalizika ni kwenda wakiendaga. Hawakuona umuhimu. Nataka niseme ya kwamba rudi ukapee Mungu shukurani. Amen. Mahali maisha yako ilipotamkiwa na ikachukua a turning around, usisahau hapo mahali. Rudi ukamshukuru Mungu na umwambie Mungu ninakushukuru. Au kama ni mpendwa umwambie kwamba mpendwa, mimi ninakushukuru kwa sababu ya kile umefanya. Praise the name. Mstari wa 19 anasema kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Tena nashaka anasema kwamba yani watu wa kwetu wao kwanza hawakuona muhimu. Unajua ni shida kwa sababu ya mazoea. Wao hawakuona kuna umuhimu wowote. Amen. Wao waliona kwamba ni haki yetu sisi kupona, kwa nini turudi? Anashangaa kwamba lakini mgeni amechukua hatua ingine. Na mstari wa 19 anasikia kwamba anamwambia kwamba Yesu akamwambia inuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So unasikia Yesu anasema kwamba inuka. Kuna kitu kimegusa moyo wake. So naamini ya kwamba ananenea maisha ya huyu mtu. Maana huyu mtu ameishi maisha ya chini, ameishi maisha ya kugandamizika, ameishi maisha ya kukaa ni kama muombaji asaidiwe. Lakini namwambia kwamba lakini sasa kwa sababu hiyo sasa inuka. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ya kwamba unapoomba Mungu kwa sababu ya neema ya shukrani ulio nayo, na Mungu akainue maisha yako. Anamwambia mpendwa, inuka. Haleluya. Wakati wa kuwa chini sasa huo wakati umeisha. Praise the name of the Lord. Na unapoinuka anamwambia kwamba sasa enenda zako, imani yako imekuponya. Praise the name of the Lord. Imani yako kuja tu. So Yesu aliona mtu mwenye imani. Amen. Na akajua kwamba kiwango chake cha imani kumwamini Kristo ndiyo ilisababisha akaweza kupona. Yeye alijua kwamba sio hivi hivi, lakini maneno Kristo aliyonena kwetu na nikayaamini hayo maneno, ndio hayo ameniletea huu tofauti. Na ndiposa Yesu anapoangalia kaona ya kwamba huyu mtu ako na imani, na ndipo anamwambia kwamba sasa enenda, Imani yako imekuponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea watu ambao wana wepesi wa kugusa moyo wa Mungu. Mpendwa, huyu Msamaria alikuwa na moyo wa kugusa, alikuwa na maisha. Alifanya kitendo ambacho kiligusa moyo wa Yesu Kristo, na ndipo anamtamkia. Kuna maneno aliyoyatamka ambayo haikutamkiwa wale. Amen. Yaani ni kama ametoa cream ndani. Kuna maneno ya baraka anayoyanena kutoka kule ndani, kwa sababu ameona ya kwamba huyu mtu ni mwelewa, na akaona imani, na pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. So aliona imani ndani ya yule mtu mpaka ya kuja kushukuru. Na ya tatu ni the life of holiness, maisha ya utakatifu. Tukaishi maisha ya utakatifu. Biblia iko wazi na kusema ya kwamba pasipo utakatifu hatuwezi tukampendeza Mungu. Na Mungu wetu ni mtakatifu, aliyetuita ni mtakatifu na amejaa utakatifu. Hila na uchafu haziwezi kupatikana kwake, na ametuita katika utakatifu. Nataka nisome Revelation chapter 8 and verses number 3. Ufunuo 8 pale tusome mstari wake wa 3 na mpaka wa 5. Hii ni sehemu ya maandiko ambayo mimi naipenda sana. Biblia inasema hivi: Malaika mwingine aliyekuwa na chetezo cha dhahabu akaja akasimama mbele ya madhabahu, akapewa uvumba mwingi ili autoe pamoja na maombi ya watakatifu wote. Sema watakatifu. Sema watakatifu. Ili autoe pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya yale madhabahu ya dhahabu yaliyo mbele ya kile kiti cha enzi. Ule moshi na uvumba pamoja na yale maombi ya watakatifu. Sema maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Vikapanda juu ya mbele za Mungu kutoka mkononi mwa huyo malaika. Kisha yule malaika akachukua kile chetezo akakijaza moto kutoka kwa yale madhabahu akautupa juu ya dunia. Pakatokea sauti na radi, gurumo, umeme na radi na tetemeko la ardhi. Amen. Pale mstari wa 4, ule moshi na uvumba pamoja na yale maombi ya watakatifu vikapanda juu mbele za Mungu kutoka mkononi mwa huyo malaika. Kisha yule malaika akachukua kile chetezo akakijaza moto kutoka kwa yale madhabahu akautupa juu ya dunia, pakatokea sauti na radi. Praise the name of the Lord. Biblia hapa inapeana mfano ya watu walio, niseme, wako kanisani, na watu hawa mioyo yao ni misafi mbele za Mungu. Na usafi wetu, our pure life, our being pure, our purity, our being holy, inasongeza Mungu karibu na sisi. Na hawa wapendwa walipoanza kuomba, Biblia imeelezea vizuri ya kwamba na malaika alikuja. Hiyo nimekuja kujua kwamba kuna malaika huwa wanafanya huduma na kupokea maombi ya watu. Maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, nilikuwa nikiangalia vile anaitwaje Jacob alipokuwa naenda kwa Laban. Biblia inasema ya kwamba alipofika yale maeneo ambayo inaitwa Betheli, kwa sababu giza ilianza kuingia, kuna mahali alilala na akachukua jiwe akalalia. Na alipokuwa amelala, Biblia inasema kwamba na usiku akaona ngazi, na kwenye ile ngazi ambayo zilikuwa ziko pale zimetoka mahali iko ako na zimeshikana na zikielekea mbinguni, nikiamini ya kwamba zimeshikana na madhabahu ya mbinguni ya Mungu. Na mahali pale kuna malaika walionekana wakiwa na shughuli sana, wengine wakipanda na wakishuka, wakipanda na wakishuka. Na naamini ya kwamba huu ni mfano maombi na maono ambao ndugu yetu alikuwa akionyeshwa na mambo alikuwa akihudumiwa. Ninaamini ya kwamba ni kama vile sisi tunapoingia kwa maombi, kuna malaika wanapanda, wanapanda wakipeleka maombi yetu, kuna wengine wanashuka wakilete jibu ya maombi yetu. Na ndio jambo ambalo linafanyika hapa.
Kumeonekana malaika anakuja kupokea maombi ya watakatifu. Walipoomba maombi yale yamechukuliwa na ikawekwa kwenye chetezo. Praise the name of the Lord. Na ilipowekwa kwenye kile chetezo au kama bakuli, ni kama prayers watu wameandika kwa karatasi. Kwa mfano watu waandike maombi kwa karatasi, wakuje kuja alafu waweke kwenye ile bakuli. Na maombi yale nasema ya kwamba na malaika anachukua uvumba na kuweka kwenye ile chetezo ambayo iko na maombi na kisha kuiwasha moto. Maombi yale yanainuka, harufu yake, moshi wake unapopanda inakuwa ni harufu nzuri mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Na tunaona yule malaika baada ya kufikisha yale maombi ni kwamba anapata jibu. Ndipo inasema ya kwamba ilipopata ile moto akaiachilia pia ikarudi hapa duniani. Na maombi yale yaliporudi, naona maombi ambayo haikukawia na maombi inarudi duniani. Biblia inasema ya kwamba ikishuka inakuwa kama radi. Amena. Pakatokea sauti za radi, gurumo, umeme wa radi na tetemeko la ardhi. Wacha nianzie mstari wa 5. Kisha yule malaika akachukua kile chetezo akakijaza moto kutoka kwa yale madhabahu. Hii ni madhabahu ya mbinguni. Akautupa juu ya dunia. Pakatokea sauti na radi. Kwa hivyo maombi yale yalipotupwa kwa dunia, yaliposhuka inakuwa kama radi. Kuna maombi ambayo inajibiwa mpaka watu wanasikia ni kama kuna tetemeko. Bwana asifiwe sana. Watu wanashikwa na mshangao, mioyo yao inashtuka. Matendo ya Mitume 12, wapendwa wameomba wakaomba, kwa sababu Petro ako gerezani, amefungwa, amewekwa pale katika sel. Wapendwa wameomba usiku wa manane, lakini wakingojea labda ndio asubuhi waende wajue vile shughuli watafanya. So wanalala wakiomba, wakijiandaa ili wajue atahado hii jambo vipi asubuhi pale labda police station. Lakini usiku ule wa manane, Biblia inasema kwamba wakiomba, Mungu akasikia maombi. Maana kanisa watakatifu waliomba, Mungu akasikia akiwa juu mbinguni, na Mungu akatumana. Bwana asifiwe sana. Malaika akaja na akaweza kumtoa Petro kwenye gereza, maana Mungu hujibu kwa haraka maombi ya watakatifu. So njia zako jinsi unavyoziweka sawa zitakupatia access nzuri kuweza kufikia maeneo ya Mungu, itasababisha ukaweze kumvuta Mungu awe karibu. Lakini wakati maisha yanapokuwa machafu, tunapoishi maisha ambayo ni ya kujichanganya, kunakuwa na uovu mwingi, kunakuwa na uchafu mwingi. Wewe unatenda dhambi na kwako unaona ya kwamba ni sawa. Unaingia kwa klabu, kwa baa, unakunywa pombe na kwako unaona ya kwamba ni sawa. Unaenda kwa mchawi au kwa mganga, unachanjwa na bado unakuja unaona ya kwamba ni sawa, na unainua mikono, watu wengine wakiinua unasema haleluya. Nataka ni kwa, hauwezi ukamsanifu Mungu. You cannot con God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi unaweza ukatutapeli hapa na tunaona ya kwamba uko sawa. Labda katikati ya wiki kuna mwanamke umekuwa naye na sie mke wako, kuna mwanaume umekuwa naye na sie mume wako, mambo hayo machafu umefanya, lakini kwako huo ni kama ni kitu. Nataka nikwambia kwamba maombi yako inakuwa ni kelele mbele za Mungu, inakuwa ni kikwazo mbele za Mungu, lakini maombi ya watakatifu inakuwa ni manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nasema ya kwamba you cannot con God. Wewe fanya huo uchafu unaofanya, lakini kwambia kwamba unajiongezea thawabu au adhabu. So I'm calling the church ya kwamba tutembee katika utakatifu. Praise the name of the Lord. Maombi yetu yatapata access nzuri. God will respond quickly wakati tunapojiandaa na kukaa katika mambo ambayo yanayompendeza Mungu. Kanisa iache kutajwa kwa mambo machafu. Amen. Hallelujah. Na ina nikimalizia ambao naona kama muda utaturuhusu ni soul winners. The fourth category, soul winners. Watu ambao wanafua nafsi. Amen. Sinisome Romans chapter 10, Warumi 10. Warumi 10 na mstari wa 14. Acha nisome kuanzia hapo mstari wa 14. Ningeanzia mstari wa 10 lakini acha nianzie mstari wa 14.
Inasema hivi: lakini watamuhitaji yeye ambaye hawajamwamini. Nasoma Warumi 10 mstari wa 14. Lakini watamuhitaji yeye ambaye hawajamwamini, nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia? Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria? Nao watahubiriwaje wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, tazama jinsi ilivyo mizuri miguu yao wale wanaohubiri habari njema. Bwana asifiwe sana. Nafikiri hapo vile ninavyomalizia pale mstari wa 15 nasema kwamba pale mstari wa 15 imesema ya kwamba tazama jinsi ilivyo mizuri, sema mizuri. Tazama jinsi ilivyo mizuri miguu yao wale wanaohubiri habari njema. Praise the name of the Lord. So Biblia hapa inakazia kuhusu kuhubiri habari njema. Nasema ya kwamba kuna watu wako kule nje, na Biblia inaendelea na kuuliza hiyo swali na kuuliza ya kwamba lakini watamhitaji yeye ambaye wasiyemwamini. Kuna hali ya kuhubiria watu na wakaweza kuamini, nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia? So watu wanastahili wakaweze kuambiwa na wakaweze kusikia. Kama vile Thursday nilikuwa nikisema tulihubiriwa mambo haya na Baba Gift, na nikawa nikisema ya kwamba hata siku hiyo Thursday mchana huo nilihubiria msichana mmoja, kaongea na yeye na akasema ya kwamba nataka kuokoa, na tukaongea mambo ya wokovu na nikamuombea. Nataka niseme ya kwamba kila chance inayotokea itumie. Na jana tu niliita kijana mmoja tu hapa kwetu tu kanisani, kwa sababu najua tunakaa na wao, na wanapokaa kanisani na tunapokuwa na wao wakituona huona ya kwamba yeye alifika. Kama anayekuja kanisani anaona ya kwamba ako sawa, baba ako sawa, mama ako kanisani. Sasa yeye anaona kama ameokoka. Na ndipo nikaongea na huyo kijana, maana ni kijana mkubwa yuko form 3. Tukaongea na yeye na huyo kijana, baadaye tulipoongea akakubali nimuombee wokovu. Na kile kitu kinitia moyo, nilipomwekea mkono hivi nikimuombea huyo kijana, nikaona ameanza kutoa machozi. Na nikajua ukiona kijana design hii anatoa machozi, kuna kitu kimemuingia. So mimi nasema ya kwamba tusipoteze nafasi. Praise the name of the Lord. Tusipoteze nafasi. Wacha tuhubirie watu habari njema. Biblia inasema imebarikiwa miguu ile ambayo inaopeleka habari njema. Praise the name of the Lord. So Mungu anatafuta watu ambao watapeleka habari njema. Watawezaje kusikia watu hawa tusipowapelekea hizi habari? Amina. Bwana asifiwe. Tena watasikiaje bila mtu kuwahubiria? Huyo ni mstari wa 14 pale part B. Tena watasikiaje bila mtu kuwahubiria? Hao watu wanahitaji mtu akaweze kuwahubiria. Nao watahubiriwaje wasipopelekewa kama ilivyoandikwa, tazama. So ni kupelekewa. Kuna mtu ataondoka aende apeleke habari hizi njema. Na ninaomba ya kwamba siwache mwezi huu, kama vile nimesema ya kwamba we want to make Jesus famous in Taveta. Na hii itafanyika na mtu ambaye ataondoka na aende. Na mimi nakwambia kwamba imebarikiwa miguu hiyo inaoondoka na kupeleka habari njema. Tuharibirie watu waokoke. Watu wanakufa na dhambi, watu wanaangamia na dhambi kule nje, lakini sisi Mungu anatungojea, kwa sababu uzuri kama huyo kijana ndio nilikuwa namuelezea ya kwamba faida ya kuokoka, one thing is that we get the forgiveness of sin. Jambo la kwanza, faida ya kwanza mtu anapookoka ni kusamehewa dhambi. You are forgiven your sins. Hiyo ni mpaka ipandwe ndani na mtu aelewe. Na jambo la pili, hata nikawa nikimwambia kwamba another thing is that you receive a divine inheritance. Bwana asifiwe sana. When one gets saved, he receives or she receives a divine inheritance. Not only the forgiveness of sins, but also he or she becomes a heir together with Christ in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So situingize hawa watu katika huo ufalme. Tusiwache wakufie kule nje na dhambi. Shetani anawatesa, shetani atawaangamiza, shetani atawamaliza. Si nisome katika Proverb Proverb ni Methali mlango wa 11, Methali 11 na mstari wake wa 30. Huo mstari mmoja tu nitasoma alafu tukaweze kumalizia. Amen. Na mstari wake wa 30, Biblia inasema hivi ya kwamba tunda la mwenye haki ni mti wa uzima. Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu. Hii tafsiri kidogo. Kuna mtu ambaye amefika hapo? That is Proverbs chapter 11 and verses number 30. Proverbs 11 verses 30. Kuna mtu ako hapo? Kuna kitu nasikia kama hakijatoka vizuri. Mama Brenda, inasemaje hiyo? The fruit of the righteousness is a tree of life, and whoever captures souls is wise. Na yule ambaye huwezaye kuzifikia nafsi na kuzivuta nafsi, huyo mtu ni mtu mwenye hekima. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yule aendaye kupelekea watu habari njema na kufua hizo nafsi, Biblia inasema ya kwamba ni mwenye hekima. Bwana asifiwe sana. Ni mwenye nini? Kwa hivyo yule ambaye haendi ni mwenye nini? Yule ambaye haendi, hata kama haijaandikwa, kulingana wewe utaitafsiri kwa njia ipi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nimeona mrembo mmoja. Grace, how are you? Grace mdogo, hebu simama ufanye hivi. Amen. Amen. Huyo msichana ni Muislamu na nilimuombea wokovu last week but one. Bwana asifiwe sana. Pale kwa nafikiri sio last week, kama 3 weeks. Kama wiki 3 zimepita, huyo msichana niliongea naye, kaongea naye kwa ofisi yangu na nikamwombea wokovu na nikampatia jina Grace. Hiyo jina lingine ulikuwa unaitwa nani? Yeah? Hiyo jina lingine ya Kiislamu alikuwa anaitwa Salima. Lakini tukaongea naye akakubali aitwe jina Grace. Bwana asifiwe sana. Sio, na Mungu ametupatia upenyo wa Waislamu. Hata yule nimuombee Aramisi, hata yeye alikuwa ni Muislamu. Bwana asifiwe sana. So nasema kwamba tusinyamaze, wacha tufanye hii kazi. Tufikie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaambie. Na hata wale tuko na watoto wakubwa pale nyumbani, kama unajua hajaokoka, tuache kuassume. Aketichwe chini aelezewe. Unajua hili nitia moyo jana vile nilivyokuwa naongea na huyo kijana. Yule kijana anaitwa Gift wa Mama Gift. Ako form 3. Tumeongea, kuna mambo nitaka tuongee na yeye. Lakini baada ya kuongea nikaona pana, sasa wacha tuongee mambo ya kiroho. Na nikasikia msukumo mzuri sana nikiongea na yeye. Na baadaye akakubali nimuombee. Sasa nikimuombea naona mpaka na achilia machozi, nikajua kwamba kuna kitu kimemuingia. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema ya kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. So mavuno yako, watu wako tayari, wanakosa mtu wa kuwaambia habari njema. Kwa hivyo kama vile ni kauli mbiu yetu ya mwaka huu, winning 1 million souls. Si tuende na hiyo neno. Bwana asifiwe sana. Inawezekana, it is possible. Amina. Na kila nafsi ni ya umuhimu sana mbele za Mungu. Inafaa na ina umuhimu na ina maana kubwa mbele za Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa hayo machache ambayo nimenena ya kwamba ni vizuri tutafute katika hiyo category. Ziko nyingi, lakini nimesema hizo nne, na nikasema ya kwamba one who cares for the needy people, one who is grateful, mtu ambaye anajua kutoa shukrani, pia mtu ambaye anatembea katika njia za utakatifu, na mtu ambaye anajua kufua nafsi. Na nimesema kwamba katika kufua nafsi kuna faida ya huyo mtu. Ni vizuri huyo mtu aambiwe kuna faida. Jambo la kwanza, anasamehewa dhambi, na jambo la pili, anakuwa mrithi katika ufalme wa Mungu. Sasa hayuko nje, bali anakuwa ndani katika huo ufalme. Amen. Si tusimame kwa miguu yetu, na Mungu awabariki sana. Na mimi sijakuboesha sana, lakini nilikuwa nataka tuongee. Haleluya. Amen. Tueleweshane ili tuanze kuchukua hatua. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru mchana huu wa leo kwa neno ambalo Bwana umetia katika kinywa changu na nikanena na kanisa lako ya kwamba Baba, tunatamani tuwe wapo watu ambao wako na wepesi wa kuweza kufikia moyo wako. Mungu wetu, naomba mambo ambayo tumejifunza yakaubike ndani yetu, ewe Bwana, tukaishi maisha ya kukupendeza Bwana, Tusikae maisha ya dhambi, tuwe watu ambao watakuwa watakatifu, tuwe watu ambao watakuwa wepesi kuongea na wenye dhambi na kuwahubiria kuhusu upendo wako ewe Bwana, katika jina la Yesu. Tuwe watu ambao wako na moyo wa kutoa shukrani. Mara nyingi Mungu wetu umetubariki, lakini mara huwa tunasahau kushukuru. Bwana, tuubie huyo moyo ambao Baba tunajua jinsi ya kutoa shukrani. Katubariki Baba katika mwaka huu. Baba, ninaomba kila mmoja wetu ukaweke msukumo ndani yetu, hasa katika kufua nafsi, maana ndio mwito mkubwa Mungu wetu umetuita nao. Baba, tusififie katika kufua nafsi na kufikia wenye dhambi. Tupe neema hii katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima, pokea utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru,